Ni hapa ni MC Kishazi mwenyewe coming live from Rongo University, the biggest university in East and Central Africa. So leo niko na Rodgers Otiso hapa hivi. Nataka tuambie kuhusu media. Watu wanasema oh, mwanahabari hailipi, si ndio? Mtu akiingia journalism anaambiwa ati aende education, vitu kama hizo. Hebu tuambie kunaenda aje?
Okay, kwa majina mimi naitwa Rodgers. Rodgers ni mwanafunzi Rongo University, nafanya media. I'm also a health and science journalist at Standard Media Kenya. So I'm also a content creator manze, huwa na I do content around campus, those human interest content. So what I can say is that media is something very sweet. Media is the sweetest course in this world, sweetest course in this world. Mtu asiye kudanganya, because media is something that you can do, at least inakufungulia njia mingi. So kama uko hapo nje, a media student, uko hapo nje unasema, oh, niliingia hapa media because of maybe nililetwa hapa na gossips. But let me tell you that this, you can build your passion. If you don't have a passion of journalism, you can build your passion. So anza kujituma mapema. Kujituma mapema inaanzia kama nini? Just be diverse journalist. You do something related to media, know how to use a camera, know how to edit something, know how to write something. Andika kitu chini. Can you describe a tree? Mti, can you describe mti vile inakaa? Unaweza describe mtu vile anakaa. So that's something you can sit down and come up with something. But at the end of the day, you'll come up with utakama up na ukuwe msee mwingine wa maana sana. For example, mtu kama mimi sasa I'm a fourth year, I'm almost coming out of Rongo University, is that mimi ni msee nilianza media nikiwa na watu, kuna watu wengi walikuwa wananiambia media ilipi. Hata wazazi wenyewe, by the way, wazazi wangu wenyewe bado niko na deni na nyinyi, by the way. Mliniambia tu eti nikienda hapa after 4 years sitapata kazi. But let me tell you this, media is paying. Media has money as long as unajituma. Passion manze, passion ya muhimu na hard work, na pia unaomba Mungu. So mimi nilianza media. I was to do a course in veterinary science at Egerton University, but because I had a passion in journalism since I was class 8, so niliingia tu media. Tulisumbuana na wazazi wangu almost like 6 months hatuongeleshani na mzazi. Yeah, my dad is very strict man. So hatuongeleshani, but mwishowe nikafanya media. Sasa ni si ati nimefika, but niko step ahead. Hiyo nani naweza kuambia tu kweli, I'm step ahead because nimefanya vitu mingi. Sasa I report for Standard Media. Yeah, for even Radio Maisha, I also do some stories there. So I'm proud to be a journalist. Na pia what I can say nimalizie is that jitume na pia omba Mungu na do you, wewe fanya tu kazi yako, kuwa tu na ile kelele mingi ya media, utafika, because hata mtu akianza kuambia, oh, unajifanya, because hata mimi nilikuwa naambiwa kutoka nikiwa first year, Rodgers unajifanya uko nini nini, but mwisho niko hapa, cheki, si ati na brag, but I'm a step ahead. Si ati nime brag, but I'm step ahead, na God anasaidia sana. Yeah, that's it what I can say.
So ungependa kuambia aje wazazi ambao wanataka wanafunzi wao, watoto wao na passion kwa media na wazazi wanataka wafanye education ama course zingine?
Okay, kama mwanafunzi ako na passion, wacha aende media. Kama hizi hana passion na ako interested na kuenda education, wacha tuende education. Sisemi ati sasa siwezi kusema ati oh, wakuje wote kila mtu media, hapana, haifai hivyo. But kama mtoto ako na passion na mzazi anakataa, mzazi wewe mwache, wache maneno. Kama mtoto ako na passion, mpe hiyo chance. Kama ako na passion ya media, mpe hiyo chance. Kama ako na passion ya any course anataka, mpe hiyo chance, because yeye anajijua kwa akili yake ndani aje yeye anaweza. Because hata mimi mzazi wangu yeye alikuwa anaona kama ni kitu ambayo haiwezi, si ndio? But mimi nilikuwa na hiyo passion. So the passion ikakuja ikanisaidia, nimefika penye nimefika. Basi mzazi hakuwa anajua. So kama mtoto ako na passion, mpe chance, hata ku let down, because ukiona mtoto ana insist kitu ama kama una mtu una insist kitu, there's something ambayo iko kwa akili yako. So mzazi, pea mtoto wako chance afanye hiyo nini.
So maybe how do you see yourself in the next 2 years ama in the next period of time?
Me, by the way, I call myself international boy. Mimi in the next 5 years, ama 2 years, ama even one year from after I graduate, I just want to work with the international media outlet. I just want to work with CNN. I just want to work with El Pais, that's a Spain newspaper. I just want to work with international media outlet. My role model is Larry Madowo. Yeah, that's my best friend that I got J meet. Yeah, that's my role model. I just want to work with international media. I just want to be recognized as international journalist. So that's when najitanga international boy.
Naonanga sana
Yeah, that's my inaitwa nini? Yeah, my brand name. Yeah.
Now that you have 4 years experience in campus, how do you define relationships in campus? Unaweza advise aje watu huku nje?
Relationship ya romantic relationship ama relationship gani?
Eh, hiyo sasa.
What I can advise is that kama kuna mtu unapenda, mpende zaidi na penda mtu wako ndio, because kama usipopenda mtu wako utagongewa. Yeah.
Hey, yeah, noma sana. So maybe how do you see the future of media?
Media will exist. Media will exist because no single country that can survive minus media. Media will exist. Everything kama sahi, everything that is happening in Kenya. Juzi tumepoteza nani, Chebukati. Hatungejua kama sio media. So media, no single nation can exist minus media. Sisi ni fourth estate. Ndio? Yeah.
So imekuwa a very wonderful conversation na Rodgers Otiso. Follow me at MC Kishazi. And follow pia in his all social media platforms at
Rodgers Otiso, social media platforms zote.
Yeah, thanks for watching.
Katika mashaka.